Shida za kimsingi zinakokumba Mombasa County bila shaka ni failed leadership ambayo tuna Mombasa County. Haya ni mambo ya kusikitisha. Kwa hakika sote tunajua kwamba katiba imeweka mamlaka ya kusambaza maji masafi na uondoshaji wa maji machafu. Haya yote yako chini ya Mombasa County. Tunajua sote kwamba hizi ni huduma mbili za kimsingi ambazo zatakiwa zipawe priority kabisa kabisa, priority hali ya juu. Hizi ni huduma ambazo zinashikana na mambo ya afya na maendeleo, lakini tunaona kwamba Mombasa County haijafanya huduma yoyote kukamilisha mambo haya. Hii Mombasa County haijafanya mambo haya. Tunaona kwamba infrastructure ya sewage ya Mombasa nzima imeharibika, na tumeona kwamba Kuze imepatikana mmojawapo katika maeneo ambao imepatikana na tabu hizi, maji ya mavi yatembea barabarani, yapita barabarani. Tumeona kwamba Kuze nzima kuna mto mzima wa maji ya mavi yaenea pale na maeneo mengine ya Old Town. Sewage hizi ambazo zinavuja ndio zinasababisha uchafuaji wa visima vyetu na pia kusababisha chembe chembe za mavi na pia kusababisha chembe chembe za mavi. Pili, hakuna sababu yoyote ya Mombasa kutegemea maji, kwa sababu maji fresh yanapatikana kutoka mto wa Mzima na Baricho. Kinachohitajika kwetu ni kuweka mabomba, yaani kuweka pipes mpya kupitia Mzizima. Mambo yaliyoko hivi sasa yameharibika na ni madogo, kwani yaliwekwa kabla ya siku ya uhuru. Ndugu zangu, nataka tufahamu pia twaweza kupata maji safi kutoka kupitia baharini. Hili linawezekana, linawezekana kabisa kwa kuweka vifaa vya kutuja haya maji ili sisi wenyewe tukajinufaisha. Hili jambo linawezekana. Yaani ninavyosema ni kwamba maji ya bahari yanaweza kutujwa yakawa maji fresh, yakawa maji ya kawaida. It's a system ambayo inaitwa desalination. Hii inawezekana. Haya yote yanawezekana, lakini kwa nini hayawezekani? Tujeni tuyaangalie. Nasema hivi ndugu zangu, mwajua kwa nini haya mambo yanafanywa na kaunti hii yetu ya Mombasa? Mwanajua kitu gani kinachofanywa katika kaunti yetu ya Mombasa? Tunaona pia maji ya mavi yale yamwagwa baharini bila kufanyiwa control yoyote ama kuangaliwa kwa makini, yani kusimamiwa. Yamwagwa tu maji ya mavi yale baharini. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa haya maji ya mavi yamwagwa kule baharini bila kuwa treated, yataleta madhara makubwa sana. Yataleta maradhi kwa watu wetu. Tangu hapo magonjwa yamezidi, kila umsikiaye ana maradhi ya matumbo, yote yanatokana na uchafu wa maji. Haya yote ninayosema yanaathiri mitaa yetu, yanaathiri Old Town kwa ujumla. Kwa hivyo huyu gavana ambaye tunaye ametuletea balaa hizi na haya maradhi, sisi bado tuko tunataka kumsupport yeye, na yeye sasa pigo lake kuwa asema ataka kuwa president. Kizazi chetu chafa hivi tukiona, Kwa maji ya machafu haya, hawajali watu watengeza pesa zao kwa njia nyingine tu. Tumeona kwamba gavana wetu ameshindwa kufanya hizi kazi za kimsingi kwa maeneo madogo tu ambayo yako pale. Sasa iwaje leo mtu huyu asema yeye atakuwa kuwa president wa Kenya ikiwa Old Town wenyewe kumejaa harufu ya mavi maeneo yote, na huyu ndiye atakayekuwa president anayejisema kwamba yeye ataka kuwa president? Je, ndugu zangu, mwaona huyu governor ataweza kuwa na jukumu la president ikiwa ameshindwa hayo madogo, kuondoa hayo mavi, ambapo mavi ni kitu kikubwa, kinaleta maradhi, inasababisha watu walazwe hospitali, inasababisha watu watafute pesa za kulipa wagonjwa wale, inasababisha watu wasafirishe Watu wao waenda kupata matibabu kwengine, ambapo Kenya yaweza kufanya pia, hakuna jambo hilo. Mambo mingi yaweza kufanywa under Mombasa County, lakini watu wanalenga upande mwingine ili nini? Wanufaike kwa njia nyingine. Kwa njia hii, nyinyi shauri zenu, kufeni mbali. Haya ndio mambo yalivyo, na mimi naendelea kusema, sisemi kwa kuwa namsema yeye, naisema kaunti nzima, Mombasa kaunti nzima, ambao yeye ndiye kiongozi, leadership ni yake, amekuwa na he's a failure. He's a failed leader. Na tunaposema yeye kuwa hafai kuwa rais, hatusemi kwa kukejeli, tunasema mambo ya ukweli. Ni wazi kuwa yeye hawezi kuwa rais. Rais hajazaliwa Kenya. Hao wote walioko hapo matapeli tu. Hakuna rais ambaye alizaliwa hivi sasa Kenya. Kila mmoja yuangalia maslahi yake Kenya nzima. Wallahi Mwenyezi Mungu atustiri na Mombasa yetu na Old Town yetu ama Mombasa kwa ujumla. Lakini hatuna viongozi, tuna vigozi. Tunasema haya yote kukiwa kuna ushahidi na kuna capacity ambayo inaonyesha kwamba huyu bwana hafai, hafai kabisa. Hii ni hatari kubwa sana. Wewe utakwenda kuwa president huku nyumbani huku kwa umia. Nasisitiza tena, amkeni watu wa pwani, amkeni vikali sana, amkeni. Haya ni mambo ya kusikitisha na ya kuleta aibu kwa waungwana wanati wakaaji wa Old Town ama kwa watu wa Mombasa ujumla ama the coastal region. Ikiwa viongozi ni hao tutawatagua, basi tutapata tabu sana. Tunasema hivi, yeye watakuwa yeye hafai kuwa governor, yeye hafai pia kuwa rais. Huo governor ambao yeye anao pia haumfai kabisa. Kwa watu wetu wakishapaa shilingi 500 hiyo kwa mwaka mzima, ukipiga hesabu kwa mwezi ni vijishilingi tu hivi ambavyo subhanallah, watu wa kwetu jamani, amkeni, haya mambo yasikitisha, amkeni. Na ikiwa mtapawa hizi pesa basi shauri zenu tukueni, kwa sababu hizi pesa nyingi ni pesa ambazo zinatoka kwenye serikali zimeibiwa. Kuleni, lakini mjue mwenda wapi, mpiga wapi kura. 2022 ndio kutakuwa na kazi safari hii. Hivyo ndugu zangu, tumeona kwamba mitaa ya Kuze, mitaa ya Kibokoni, Mji wa Kale, Makadara na maeneo mengine ya Old Town yameathirika sana kwa uchafu ulioko pale Mombasa. Kwanza taka yenyewe haziondolewi. Sasa inkuwa mavi yana flow katika mabarabara pale, mtu kila pitaye wanakanyaga ile mavi. Hao matourist hao watakuja vipi hapo kwetu Old Town na kuitwa the Old Town hapo? Kwa hivyo ndugu zangu, amkeni na muangalie haya mambo. Na haya mambo yamekuja kihivi kwa sababu of the failed leadership ya Mombasa County ambaye ni governor. Yani corruption kwanza, kuna corruption, alafu failed leadership, Na kuchaguliwa mtu ambaye sifa. Haya yote ndio yamesababisha haya mambo yote kutokea. Sisi kuwa yale tunayopata hivi sasa nyumbani kuhusu uchafu na mambo mengine ni kwamba hatuna viongozi wa kisasa. Watu tulionao ni watu ambao hawana ilmu ya kuongoza, bali wao wana ilmu ya kunyakua tu. Tena si yeye, nasema wakubwa wote, almost all of the Kenyan yani leaders hao, kazi yao ni hiyo tu. Na wengine sasa tumeona wamepitisha hiyo BBI, ikiwa ni kweli si kweli, washapawa laki moja moja. Lakini nasema hivi, hao wote walioipitisha pia hiyo BBI, kesho watakwenda jibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na almost all ambao wamepitisha BBI ma MCA wa Mombasa wote, karibu wote hawana hata qualifications za university. Kwa hivyo wao wajua hii ni yao ya mwisho, watajitukulie, lakini kizazi chao pia kitakuja kupata tabu. Kwa hivyo tuweni kitu kimoja, tusiwasikize hawa corrupted leaders, na tuhakikishe kwamba tutafute kiongozi ambaye ataleta maslahi ya sawa katika nchi yetu ya Kenya kwa ujumla, Mombasa na the Old Town, kwa sababu watu wa Mombasa wamekuwa marginalized kitambo, na hili ni jambo linaendelea. Tulikuwa colonized na wakati wa wazungu, na sasa tunaona pia tutawalwa na hawa hawa wetu weusi ambao ni sisi. Kwa hivyo tujichungeni ndugu zangu. Pia kuna umuhimu wa hizi private company kuletwa, ikiwa itawezekana, zije zisimamie hii habari ya desalination, yani maji machafu vipi yatabadilishwa, mavi yale maji ya baharini yatabadilishwa vipi kuwa maji matamu. Yatakiwa kuwe na company, private company ifanye mambo haya.
Lakini wao hawataki mambo kama haya kwa sababu tayari wao kuna watu, kuna matanki ya maji makubwa, magari makubwa yanabeba maji kwenda kuuza. Maji yauzwa kwenye mahoteli, maji yauzwa kwenye mahoteli zetu za mitaani, maji haya yauzwa kila mahali, ambao ni maji. Kwa nini wasimamie jambo hili ikiwa na ndia nyingine za kula? Hamujiulizi? Ambapo hii kazi tukiwa tutakuwa na tutabadilisha haya maji ya bahari yakawa maji matamu, kutapatikana kazi ndani yake, vijana wetu watapata makazi. Lakini wao hawataki hivyo. Wao wana matanki yao ya maji makubwa makubwa hayo, kazi yao kuuza kila area. Tumeona pia baadhi ya watu wengine pande za Kilifi kwamba wasema kuna hawa magavana ambao wanayafungua maji kwa kutaka wao na wanauzia watu fulani. Kwa hivyo hii ni njama ya wao kufanya biashara na wanajinufaisha sana kwa kazi hii ya kuuza maji. Maji isipokuwa hakuna yapatikana, lakini wanayazuia zuia kidogo kidogo. Huku mitaa yetu ya Old Town ndio inapata tabu, na kawaida inaopata tabu siku zote ni watu wa Old Town. Lakini watu wa Old Town, sijui ndugu zangu mtainuka lini? Tuamkeni. Hakuna lisilowezekana, kila jambo linaweza kufanywa na itakuwa ni ndia ya watu kupata makazi ikiwa wataweza kufanya kufuatilia hii system ambayo nataka muiangalie ya video. Lakini mambo ya kusikitisha, hatuna viongozi. Tunasikitika sana haya mambo.
Every living thing needs water to survive. It is one of our most precious resources. But although water covers 70% of the Earth's surface, less than 1% of it is fresh water we can drink. In fact, 1 in 9 people in the world has no access to safe drinking water at all. As the population grows, this will only get worse. So we need to be smart about the way we use and manage water, especially in hot, dry areas of the Middle East, like the Sultanate of Oman, which is 80% desert. Here, the Falaj networks are used to transport water from natural springs. But with so many people and such little rain, providing enough drinking water was a challenge. So they turned to the sea, using a process called desalination to remove the salt and make it clean enough to drink. Veolia built one of the largest desalination plants in the Sharqiyah region of southern Oman. It uses seawater to provide 375,000 people with drinking water. It's also the largest beach well catchment in the world and will soon be producing more than 130,000 cubic meters of water per day, enough to fill 52 Olympic swimming pools. Let's see how it works. Seawater is extracted from 28 wells that are 80 meters deep. It's passed through sand to filter out large particles, such as pollen or dust. Then polished to remove any tiny particles like bacteria. Next, the salt is removed by reverse osmosis. Pressure is applied to the water, forcing it through 7,000 reverse osmosis membranes. As the pressurized seawater flows over the membrane surface, water molecules are forced through the membranes, leaving the salt molecules behind, separating the salty water from the fresh water. The reverse osmosis membranes are then enclosed into a fiberglass shell. The membranes are connected end to end and housed in vessels. As the pressured seawater enters the pressure vessel and flows across the membrane surface, the water molecules are forced into and through the membranes, leaving the salt molecules behind. The rejected salty water goes back into the ocean. Back in the plant, minerals like magnesium and calcium are added to the water, plus fluoride to help reduce tooth decay. Now the water is pure enough to drink. The water quality is checked every day in our laboratory. Water is a precious resource that we all need to conserve, and there are small things that you can do to make sure it's not wasted. Turn the tap off tightly to stop it dripping. Turn the water off while you brush your teeth or wash your hands. And take quick showers instead of baths. We're counting on you to make a difference.